Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jarida, ambapo tunaendelea na mjadala kuhusiana na fursa za vijana nchini, na bado niko na jopo langu hapa kwenye studio. Na wakati tulipokuwa tunazungumza haswa katika kumalizia awamu ya kwanza, Irene, kuna swala ambalo ulitaja la muhimu sana katika mtu yoyote ambaye anataka kujiendeleza, uwekaji akiba. Iwapo hata kijana, iwapo hajaajiriwa, hajajiajiri, labda anafanya kazi ya vibarua, huenda kuna asilimia fulani ya yale mapato ambayo anapata atawekeza. Nyinyi wote nawaona ni vijana. Nianze na Eric. Unaweka akiba?
Naam.
Unaweka?
Naam.
Wawira, unaweka akiba?
Naweka akiba kabisa.
Irene? Labda nyinyi ni kwa sababu labda mna uhamasisho wa kutosha na pia mnajua ni kwa nini unafaa kuwekeza. Mbona vijana wengi wanaogopa kuweka akiba? Nianzie na Eric.
Kuwekeza inamaanisha nina zaidi ya kuwekeza. Naweza kuwa nina hamu ya kuwekeza lakini sina ule uwezo. Nitawekeza kwa maana niko nacho zaidi cha kuwekeza. Sasa kama sina, siwezi wekeza. Naweza kuwa nina information, nimekuwa educated, I'm informed about savings, lakini siwezi, manake situation ya sahii ya Kenya ni I'm living from hand to mouth. Sasa nikiacha kula ndo ni save, sitakuwa kesho ndo ni save.
Haya, ni hisia zako.
Naam.
Kweli.
Mbona wanaogopa na mbona vijana wengi hawaweki akiba?
Kwa maono yangu naona especially wale vijana wako in the farthest left behind areas, kule mashinani, information hawana.
Lakini pia hata walio mjini,
Ama ni kweli, wacha niongelee wale wako kule kwanza.
walioko mashinani.
Yes, because hawana information ama ule mentor ama ule mjuzi wa kuwaambia unaweka kwa hii. Unajua sasa siku hizi kwa bank ama kwa hata sacco kuna so many products zenye zimekuja zinawachanganya, zingine hawajui waeke huku waeke pale, hawajui hii na kusaidia kivipi, hawajui hii interest rates iko vipi. Hiyo maadili ndo kidogo iko very limited. Wale wako hapa Nairobi, kusema tu kweli, life imekuwa ngumu, na unapata vijana as my colleague hapa amesema, they are living hand to mouth. Ile kidogo anapata, kusema ukweli, kama ya mjengo maybe amepata 600 shillings, ni unga watanunua, ni nyumba watawekeza, ama ni kusave watasave, unaona? So mapato ile wanapata ni kidogo sana unapata, na taxes tena zimeenda juu. So ile mapato kidogo wanapata inakuwa kidogo, ni nadra sana kwao kusave.
Haya, Irene.
Kwa kweli mimi naunga wenzangu hapa kwa sababu vijana wengi wanaweza kuwa wanataka kuwekeza kitu, lakini unakuta kijana baada ya kuwekeza tuseme kama ni hiyo 100 kutokana na hiyo 600 amepata kwa ajira ya leo, kitu tu kinatokea anakuta kuwa anahitaji hiyo pesa kwa dharura. Kwa hivyo unakuta vijana wengi wako na mambo mingi yanaendelea kwa maisha yao, wanakosa kuwekeza. Lakini pia tukiweza kuonyesha wale vijana wenye wameweza kuwekeza na kujiendelesha wakuwe role models kwao, pengine itaweza kuendeleza kwa motisha kwa waweze kuwekeza na kuweza kutumia hiyo pesa pengine kuanzisha biashara ama kujiendeleza kimaisha.
Kuna mambo mawili ambayo mmeyataja. Kuna kukosa fedha za kuwekeza, kuweka kama akiba kwamba huna cha zaidi, na pia kuna kukosa uhamasisho.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa mtazamo mwingine ninaona kuna uwezekano mkubwa vijana wengi wamekosa nidhamu. Hapa ninamaanisha kwamba hawataki kujinyima, hataki kujifinya, lakini utamwona hana cha kuwekeza, lakini Ijumaa ikifika anaenda sherehe. Na unaona unakubaliana sana. Huenda pia hilo ndilo ambalo linawaathiri vijana hata zaidi, kwa sababu huenda hata labda unapata shilingi hiyo 600 unasema, lakini utaona kwamba iwapo nitatumia hizi 500, lakini hii 100 wacha niwekeza. Nikiwekeza kwa siku, kwa wiki niko na shilingi 700. Linawezekana ama haliwezekani, Eric? Zungumza, mzungumzie kijana, wale wanafunzi wako kwenye TVET.
Lawezekana, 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 na huwa nawahamasisha kila kujao. Umetuma pesa na mzazi za matumizi, Umefanya shopping, uko sawa, umepata chakula cha siku. Ile inabaki hata kama ni 50, ekeza. Manake kesho mzazi anaweza kosa kukutumia. Manake hata yeye labda ana mambo ya emergency, masuala kama yale. Amekwambia leo sina, utafanyaje? Sasa pale utaenda wapi kama hukuweka 50 au kuweka 100 au kuweka 200? Uhamasisho upo. Lakini ni vijana huwa wakati mwingine huwa masuala ya peer influence, nimewekeza 700 yangu, ikifika Ijumaa wenzangu tunatokea wanaziita form. Ile ukienda form huwezi enda bila kuchanga. Unajua vijana ni mchango. Usipochanga huwezi alikwa pale kwenye zile sherehe. Sasa utachukua ile 500 yako upeane.
Haya.
Ile nidhamu hawana.
Na mwana Irene.
Mimi naweza sema venye vijana wetu wameweza kukua pia tumeweza kupata hayo kwa sababu ya masomo yenye tumelelewa nayo. Kwa mfano, unakuta ile masomo yenye tumekuwa nao, ile masomo ya 844 yenye ilikuwa hapo awali, hakukuwa na kitu kama kuwekeza uweze kufanya investments. Ilikuwanga kwa business studies, sijui ni upate pesa, sijui ujilipe profits. Hakukuwa na hiyo masomo ya kujiwekeza. Ukiangalia nchi kama China, mtoto akiwa hapo mchanga anafunzwa jinsi ya kuwekeza, aweze kuinvest vitu zingine hapo nchini. Hizo ni mambo watoto wetu hata hawajui. Unapomaliza shule ndo unakuja kumbe kujua haya, pesa yangu ninapolipwa kumbe sifai kutumia yote. Lakini ingekuwa kitu tunaweka kwa masomo yetu, yani watoto waweze kujua wakiwa wadogo jinsi ya kutumia pesa wanayopewa, nadhani inaweza badilisha ile jamii inakuja baada yetu.
Financial literacy is very important. May it be in the TVET space, in the university, in colleges, at a young age, people need to be mentored for financial literacy. Na ni vizuri kama huko mashinani hata huku watu wanakuwa na wale viongozi katika peer groups zao ndo wawaelekeze on the different ways of financial literacy and how wataweza kujisevia kidogo, ndo mtu anunue maybe kashamba, anunue kagari, na kuprioritize also. Kwa hiyo unajua vijana siku hizi wakishapata ile pesa yao kidogo wamesave, wanaona wakimbilie gari, na labda hiyo time mtu hajajielimisha. So lazima pia kukuwe na mwelekezo kidogo also on that financial literacy on how to prioritize your finances. Otherwise ndo utapata kidogo kidogo mtu amenunua gari, kesho yake hana chakula. So watu lazima pia wafunzwe on the financial literacy as young as they are, and also in the institutions we are working with, in TVET, in colleges, at homes, in our workplaces. Lazima kukuwe na a bit of well-being in terms of financial stability, and financial information has to be disseminated across the space.
Umezungumzia swala la kijana anataka akipata hela kidogo anataka kukimbilia kitu ambacho kingesubiri kwanza.
Kweli.
Vijana wengi tukiangalia kwa kweli kabisa wanataka hata kutajirika haraka, hataki kuenda hatua kwa hatua, kwa sababu hata wakati unapokwea ngazi huanzii pale juu, unaanzia hatua kwa hatua. Kasumba hii, hali hii, mtazamo huu, vijana wasaidike vipi, Eric? Kijana aache, kwa mfano anamwangalia labda ni babake, anaona kwamba babangu anamiliki hiki na hiki na hiki, hajui kwamba babake alijinyima kiasi akaenda hatua kwa hatua ili mpaka afikie kile ambacho ako nacho. Mbona vijana wanatamani kutajirika haraka na wasaidike vipi?
Tamaa ipo ya utajiri wa haraka. Ndio maana siku hizi kuna mambo kama ya wash wash, kuosha pesa. Yaani sina ile subira. Sasa hii subira labda nitaikosa, maanake sina information, sijaelimishwa. Kuna units pale kwenye vyuo vya kiufundi, kwenye universities zinadili na mambo ya finances. Unit ni inafunzwa semester moja ama term moja. Ile unit nitafunzwa ni kuwe examined. Sasa pale nikienda darasani, nitaenda darasani kwa manufaa ya kupita mtihani. Sasa ingekuwa vyema labda tungeanza mapema kwa lower levels za education, tuende sekondari, ikuwe ni kawaida, nimezoea mambo ya masuala ya pesa. Maanake nisipozoea, nisipokuwa na uzoefu, Siwezi, tapata milioni leo, mwezi mwingine sina.
Wawira, hii tamaa inatoka wapi na kijana atasaidika vipi ili hii tamaa imwishe?
Hiyo jibu ni ngumu kidogo because saizi poverty levels zimekuwa juu kweli, na kila mtu anajaribu kupata hiyo kidogo ndaize kuput food on the table. So kulingana na vile naona, it is best for the youth ama vijana wa saa hii kutulia tu kidogo, because hakuna mwenye amekuwa tajiri overnight. It is the high time they also embrace a bit of values. Values zile, yani zile vitu wamefunzwa kutoka utotoni, kusema ukweli. Na unaona kama wazazi wamekuwa their role models for now. Wanafaa kuuliza huyu mzazi, na hapa kunaendaje? Yes, nimefika hapa, nimepata hii pesa, ama nimeweza ni aje nitajikuza zaidi because sioni nikiendelea. Unaona mzazi anakuwa a very good role model. But vijana wa siku hizi hawaitishi maadili mema kutoka wazazi wao. Unapata maybe hata ile kikundi wamejiunga nayo kidogo hawasaidiani kimawazo na pia kufikiria vile watajengana vizuri. So I think the youth also need to surround themselves with peers who are like-minded in a visionary way, so that ni watu pia wanajua values ni kusema nini. Unaelewa? Kama ni honesty, kama ni problem solving, wanaweza jadiliana vizuri na wasikizane.
Irene, kupitia hilo shirika, kwa sababu ni shirika la kanisa, muna wahimiza na kuwashirikisha vijana kuacha hii mbio, kwa sababu bado ni wadogo, miaka bado iko, muda bado uko. Waache hii mbio, kwa sababu maswala kama hayo pia yanawafanya hata kuwa na pia na msongo wa mawazo.
Ndio.
Mnawazungumzia mambo kama hayo kwamba hakuna haraka, utajiri utakuja wakati wake na wakati hata pia wamekomaa.
Ndio. Ndio. Kwa mafunzo yetu kwa vijana tunaweza kuwa mentor na tunawaeleza kuwa jinsi maisha inakuanga. Vijana wengi tunaelezwa pengine shuleni kuwa ukianza kazi unafaa kufanya miaka 5 alafu ukue ati umepata ile pesa unataka, una retire. Lakini maisha si hivyo. Maisha ni kuvumilia, maisha ni kupata hicho kidogo, unaendeleza kuwekeza, unaendeleza kuongeza. So hayo ni mambo ya zile tunaita soft skills tunaendelea kufunza vijana kwenye shirika la Catholic Relief Services, na tunaendelea pia kusimama na wao kuweza kuwasaidia vile wanavyo gawa pesa yao, vile wanaweza kusave, kuinvest kwenye biashara zao, na pia tunawasaidia waweze kupata pesa kama maloans ili waweze kuendeleza mabiashara zao. So ndio ni yale masomo tunaendelea kupea vijana. Ndio.
Kwa hivyo nidhamu na maadili ni jambo muhimu sana kwa kijana kuweza kujiendeleza.
Ndio.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni mazingira, na haswa katika kuna sisitizo la upanzi wa miti katika maeneo tofauti.
Ndio. Ndio.
Upanzi wa miti kwa vijana una manufaa gani? Tukianzia na Irene.
Upanzi wa miti ina manufaa mingi sana. Kwa maana venye nilisema tulipoanza, nchi yetu ya Kenya imekuwa na mgeuko wa hali wa hewa. Kama mwaka jana kulikuwa na kiangazi, na kiangazi hilo ilikuwa imeenda miaka 2, si jana wa peke yake. So kwa sababu mazingira imeendelea kughadhabika, unakuta hadi ajira za watu zinaendelea kupungua. So upanzi wa miti kwa vijana inamaanisha kuwa wewe kama kijana utaendelea kupata mapato kutoka kwa shamba yako ama kutoka kwa uchungaji wako, na itaweza kukuendeleza ili uendelee kupata kile ajira. So upanzi wa miti ni ya dhamana sana kwa vijana.
Umesema kwamba kwenye shamba lake huyu kijana, kumbuka hana shamba. Hii miti ipandwe wapi Wawira? Kijana hana shamba, miti wakapande wapi?
The communities ziko.
Kwa sababu hata labda familia iko mjini haina shamba, wapande miti wapi?
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Community imekuwa very good in terms of kupeana nafasi kwa vijana na pia kwa the rest of the communities to plant in central places and also in the neighborhoods. Unapata kama juzi niliona Kabete Polytechnic na hii Kabete Rehab Walikuwa na ofa vijana waende wapande miti kwa hiyo sehemu yao ya shule. So there is goodwill and there's a lot of people out here wenye wanataka vijana, kila mtu kwa society ajizoeshe kulinda mti. So unapata kama hiyo ya Kabete, wanaambia watu panda mti na hiyo mti unaikuza mpaka ikue imekomaa.
Lakini anapopanda huu mti, kumbuka itachukua muda kabla huu mti kukomaa au aweze hata kuanza kunufaika.
Kweli. Kweli.
Kimazingira, kijana anaweza saidika vipi kando na kuweza kuutegemea huo mti ambao ameupanda, mti ambao utachukua miaka kadhaa kabla ya kukomaa? Eric, kijana atasaidika vipi? Kwa sababu ukiupanda mti mwaka huu wa 2023 sijui utauza lini.
Asante. Kuna mambo mengi pale kwenye vyuo vya kiufundi. Kuna different departments. Kuna ICT, hiyo ni teknolojia, kuna uhandisi engineering, kuna hospitality, TVET. Sasa hii kuna mafunzo tunawapea vijana. Tuseme kijana unafanya automotive and mechanical. Utategemea ule mti, mti utaupanda naam. Mti utavutia mvua, utasafisha hewa, lakini huu mti hujakupa chakula leo.
Utaboresha mazingira.
Labda wanapanda hizi miti walipwe na serikali, sijui hivyo ndio wanaweza pata pesa ya haraka, lakini kesho kesho kutwa utakula vipi? Sasa ndio pale tuna advocate for green economy, green skills, ustadi wa mazingira. Kijana wa automotive, kijana wa mechanical atafanya vipi? Kuna electric vehicles, atapata ufundi, atafunzwa ule ufundi, ajue kutengeneza, kufix yale mambo yote. Kijana kwa ICT, kuna ile monitoring ya hizi miti zimepandwa ya mazingira, itafanyika vipi? Utajifunza vipi? Katika kufanya monitoring utalipwa maybe na serikali. Kuna hizi NGOs, mashirika haya.
Kuna mashirika ya kibinafsi.
Sasa ile ni easiest way ya kutengeneza pesa through TVET. Kuna haya masuala ya solar installations. Kuna pumping of water using solars. Kijana ukienda pale ujifunze, hiyo ni skill uko nayo. Ukiwa na skill utasumbua. Maanake usumbufu wako ni mzuri, ni positive in a way that utatengeneza pesa in different ways.
Na bado nikukatiza, bado tukisalia hapa kwenye elimu ambayo inatolewa kwenye vyuo vya kiufundi TVET, himizo ama kauli mbiu na kile ambacho kimekuwa kikipigiwa debe sana ni kwamba vijana, endeni mupate elimu ya vyuo vya kiufundi ili muweze kujiajiri.
As the
Eric, vijana kweli wanajiajiri ama bado wanasubiri? Hali ikoje? Wamepata ndio ujuzi, wamepata hiyo taaluma, wamejiajiri?
kujiajiri, entrepreneurship. Kuna wale wanajiajiri, percentage ni kidogo. Kujiajiri inamaanisha una capital ya kuanza. At the SACCOS working, zile zinafaa zipewe pesa za vijana. Vijana wanajiunga kwenye vikundi. Nitajiunga leo, kikundi kitasambaratika kesho kutwa. Entrepreneurship ni ngumu kama una subira. Manake nitatarajia ni invest leo, next week nianze kuvuna, ninunue gari, niishi maisha lavish. Haiwezi. Sasa ni ile patience. At Valley Mazizi Afrika mnafunza mambo ya soft skills, attitudes. Una subira, utasubiri.
Ile changamoto kubwa iko ni tunafunza entrepreneurship, lakini kusema tu kweli atupei huu mwenye tunafunza entrepreneurship capital ama there's no market control.
Hashikwi mkono.
Ni kweli. So I think the government also needs, I know there is Ajira kwa Vijana, I know there is a lot of good initiative the government has done, lakini kusema tu kweli hizo pesa hazifikii ule kijana haswa anafaa kupata hiyo hela.
Haya, tukimalizia Irene. Kwa hivyo huyu kijana kando na kupata ule ujuzi, ile elimu ya TVET, hata toka tu pale na cheti chake, sasa nimefaulu, nimemaliza, niende kujiajiri. Kwa hivyo serikali lazima imshike mkono, mashirika pia mengine lazima yamshike mkono.
Ni ukweli. Ile changamoto tunayo sai kwenye sekta ya kielimu ni hiyo tunaita kwa kizungu weak industrial linkage, yaani mashule hayazungumzi na wenye wanaajiri. Hata chenye wanachofunza shuleni unakuta kijana anapomaliza haiko chenye kiko Kwenye market. So kitu moja tunaashiria mashule yafanye ni kwamba wanapoachilia vijana, usiachilie alafu uache waende maisha yao. Endelee kuwashika mkono, uweze kuwaunganisha na waajira, ama kwa wenye wanataka kuanzisha biashara zao uweze kuwaunganisha na shirika kama letu ama mabenki ama zile mipango za serikali ili waweze kuanzisha biashara zao. Lakini unakuta shule nyingi wanapomaliza kuwafunza wamemaliza kazi yao basi.
Kwa hivyo wanafaa kuwafuatilia wale wanafunzi.
Ndio.
Nakumbuka pia mwanafunzi atafuatiliwa iwapo yeye mwenyewe anataka kusaidika, kwa sababu kuna yule ambaye unaweza mfuatilia hata umfuatilia vipi, lakini mwenyewe ana mtazamo tofauti.
Ndio. Hasaidi.
Muda umetupa kisogo. Asante sana Irene Wawira pamoja na Eric kwa mtazamo wenu na maoni ambayo mmetoa. Nina uhakika kwamba kijana ambaye ametazama kipindi cha leo amenufaika, na cha msingi ni kwamba kuweka akiba ni muhimu sana kwa siku ya kesho. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.